23 thomai mũhari ũcio wa 6 nginya 12. Mesia nĩarutanire ũrutani ũrĩa wa ma, gũtirĩ baba mũtheru ona ũrĩa mwĩtaga popu. No aramũria mũrĩ ndungata ciaũ, tondũ gũtirĩ ndungata ĩngĩtungata athani erĩ. Mũtuĩte cira mũthirĩkie Ithe witũ, mũthenya wa riũa mwaiga thĩ yothe ũtuĩke watho. Anene a ndini na athamaki a gũkũ thĩ, mũcirĩire andũ arĩa amũre manjie kũnyarirwo. Mũthondekere ndamathia mũhianano, atĩ nĩguo mũhianano wanjie kwaria ta mũndũ.
Karibuni tena katika EPC Inspiration Team. Tarehe 8 mwezi wa 5 2021, ni kuona niliona kukiwa na giza kuu na kila mtu alikuwa mbioni asijui aende wapi. Mwezi wa 3 2022, ni kuona niliona kukiwa na giza kuu na kulikuwa na ndege angani za vita. Vita vikatanda duniani kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 25 hadi 26. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi, nyota na katika nchi. Dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoipata ulimwengu. Tena nikaona eti dunia yote inakaa sewage na watu wote wanatembelea juu yake. Kila mtu akiwa kwa shughuli yake na wengine wanaingia ndani. Kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5 hadi 6. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndivyo sababu laana imeila dunia hii, nao hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Mwezi wa 6 2022, ni kuona niliona ni malaika akiwa na huzuni kubwa, akanieleza kuna kitu watu walifanya wakamkasirisha Elohim na wanazidi kutenda mabaya wakielekea kuangamia, na isitoshe Elohim anasema watakunywa ghadhabu yake isiyochanganywa na maji kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi 10. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Elohim iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Wapendwa, Melhelem ni mwisho, barikiweni.
Gĩthimi kĩa mũndũ wothe ũrĩa wendete Ithe witũ nĩ kũhingia rĩathani rĩa mbere kinya rĩa kana. Nakĩo gĩthimi kĩa mũndũ wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũhingia rĩathani rĩa gatano kinya 10. Maathani nĩ ma kĩroho na roho nĩ Ithe witũ, ciĩko cianyu ikamumbũra mũrĩ amũregi watho. Nĩkĩo thabatũ ĩrĩa ya ma mugaga atĩ nĩ ũkombo, mũgĩthura gũthathaiya Ngai nene ya riũa. Ũrathi ũrĩa wa Isaya 24, marakara ma Ithe witũ nĩmo matũkorete, tondũ nĩmwagararĩte mawatho ma Ithe witũ, na kĩrĩkanĩro gĩake onakĩo mũgathũkia. No aramũria mũrĩ ndungata ciaũ, tondũ gũtirĩ ndungata ĩngĩtungata athani erĩ. Mũtuĩte cira mũthirĩkie Ithe witũ, mũthenya wa riũa mwaiga thĩ yothe ũtuĩke watho.